Wakazi wa wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe ni miongoni mwa wanufaika wa Ziwa Nyasa. Ukiachana na shughuli ya uvuvi wa samaki wa kawaida katika ziwa hilo, uvuvi wa samaki wa mapambo umekuwa ukiwaingizia kipato kikubwa kutokana na uwepo wa soko kubwa la samaki hao nje ya nchi. Richard Jackson ukiwa ni miongoni mwa wavuvi wa samaki wa mapambo katika Ziwa Nyasa, na hapa anaeleza namna wanavyozunguka Ziwa Nyasa kuwasaka samaki hao kwa kutumia boti pamoja na vifaa vingine vya uzamiaji ikiwemo mitungi ya gesi. Pia Richard Jackson ukiwa anaeleza mbinu anazozitumia katika uvuvi wa samaki hao.
Naitwa Richard Jackson Ukiwa, nimetokea wilaya ya Nyasa. Shughuli yangu ni kuvua samaki wa mapambo na tunavua Ziwa Nyasa. Tumetoka Mbamba Bay tunaelekea Itungi kwa ajili ya kuwasafirisha hawa samaki, na hapo tukishasafirisha wanafika Dar es Salaam. Dar es Salaam wanaenda nchi mbalimbali kama Ulaya, China kuendelea. Ili hawa samaki natakiwa ujiandae. Kama unavyoona tuna hii mashine, labda hii mashine kwa ajili ya inaitwa compressor kwa ajili ya upepo. Tunajaza oksijeni kwenye chupa. Chupa ndio hii hapa hii. Tunaifunga hii compressor ina pipe. Hii compressor ina pipe. Ukishawasha tunafunga hizi pipe kwenye chupa, au tunafungua chupa tunaweka oni kwa ajili ya kuruhusu upepo uingie kwenye chupa, ndani ya chupa. Hiyo ni oksijeni kwa ajili ya sisi ya kupata hewa chini ya maji. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ndani ya maji kama usipozingatia uzamiaji.
Pia Richard Jackson aliweza kueleza ni watu gani wenye uwezo wa kuwavua samaki hao wa mapambo na aina ya samaki wa mapambo wanaopatikana katika Ziwa Nyasa.
Ni watu maalum. Sio kila mmoja tunaenda ukasema unaenda utapoteza maisha. Kwa hiyo lazima upate mafunzo ili ujue hawa samaki wanapatikanika kwanza mita 3 mpaka 35, na uwezo kukurupuka tu kusema unaenda tu moja kwa moja unaenda na ukashika na kuondoka moja kwa na kuondoka muda huo, sio. Unaenda kwa step by step, unafika labda mita 10, kama ulikuwa 35 unatoka 35 ukija 25 unapumzika, unafika 15 unapumzika, unaenda kidogo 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 mpaka unatoka. Yani unatoa decompression mwenyewe. Uwezo katoka ukaenda tu mara moja na ukaibuka, tumbo litakuwa limejaa, unaweza kafa maji. Hii ni changamoto ni hao. Kuna samaki wa makundi na samaki wa nani mmoja mmoja, ni special ni mmoja mmoja. Unaweza katoka ndani ya mita 5 au 15 ukampata mmoja. Kuna wale wa makundi unaweza kuwakuta wapo sehemu tu kundi, lakini wanajichanganya na wenyewe. Yaani unaweza kusema kama nyumbani umefuga kuku, bata, sijui ukanga au sio, utakaposema zizi langu hili la kuku, kanga naye atakuwepo humo au sio? Lakini nataka nimshike kuku, nadhani hutaweza kwenda kusema lengo langu naenda kumshika kuku na kanga atakuwepo, utamchambua kanga, nataka kuku, unawashika wale kuku, unatoa, unaweka pembeni, unamwachia kanga. Na sisi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kama unavyoona hawa samaki kuna rangi tofauti tofauti, unaona kuna wengine wa blue, kuna kombati, kuna weusi, na hao na jinsi walivyo. Kwa hiyo unaweza kuwakuta wengi wapo weupe, wapo kila rangi kwenye maji, kuna kila design ya samaki, kila rangi wao wanakuwepo. Lakini sasa tunaangalia oda yetu wamelenga samaki gani. Tunataka labda wale France Bell ni hao blue au blue blue, tunataka labda 20. Wakiwepo na wengine tunawachambua wale tunawahitaji tu, wengine wote tunawaachia. Unaona, tunachukua wale tunawahitaji, tunachukua, kama tunataka na majike basi tunachukua na majike, wengine tunawaachia. Kwa hiyo hatuzoi kama kuzoa tu labda hao samaki labda tunawachukua tunasema labda tunaharibu kizazi au tunasema labda tufanye uharibifu, hapana. Tunachukua wale tunaohitaji, kama ni 20 20, hao wanatosha. Tunajua kesho tutapita tena, watatakiwa labda 10, tunapita tena, ndio hivyo kama unavyoona.
Mwisho kabisa, Richard aliweza kueleza namna soko lilivyo huko Ulaya na changamoto anazokutana nazo katika kusafirisha samaki hao kutoka Tanzania mpaka Ulaya wakiwa hai.
Anaagiza kama labda anaweza akasema nataka 30 na 30 kweli wote atachukua. Atachukua 30, hataweza kuacha hata mmoja. Labda kama tunaweza kawa bahati mbaya, tunajua hao ni viumbe vinakuwa wanakufa, na kama atakufa 10, 15, nitaambiwa bwana, katika wale samaki ulioleta kundi fulani walikufa 15. Mimi najua jinsi gani ya kujazia tipu ijayo. Inategemea kama hawa tuna siku kumi na kama siku 11 hivi. Toka tumeanza shughuli yetu mpaka sasa hivi siku 11.
Ndani ya maji.
Tupo ndani ya maji. Changamoto ndo kama hivi unavyoona hali ya hewa, kama hivi ulivyokutana na wewe wimbi. Alafu seme wanyama wakali hamna kusema labda kama mamba kwetu Ziwa Nyasa kidogo lina utulivu na tunajua sehemu gani kuna mamba, sehemu gani hakuna mamba, na sisi tunafuata sehemu ambazo mamba wapo.
Hii ni EM Online TV, nami ni Ivan G. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio